Watetezi wa haki za kibinadamu chini ya vuguvugu la Linda Katiba wanasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta anatumia mchakato wa BBI kusalia madarakani hata baada ya muhula wake kukamilika mwaka ujao. Wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, wanaharakati hawa wanasema kuwa ripoti ya BBI haina manufaa yoyote kwa Wakenya ila kuwatafutia viongozi wa kisiasa nafasi za uongozi. Mwangi Maina na taarifa zaidi.
Kwa mara nyingine, vuguvugu la Linda Katiba linaloongozwa na viongozi na wanaharakati tajika hapa nchini limetia dosari mchakato wa BBI. Wakati huu wanaharakati hao wakidai kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatumia ripoti hii kukatalia madarakani hata baada ya hatamu yake ya uongozi kufika kikomo. Wanahoji kuwa Rais Kenyatta amehujumu katiba na baadhi ya tume huru kwa kutotekeleza katiba ya mwaka 2010. Hivyo katiba hii haihitaji marekebisho yoyote.
Uhuru does not want to leave. Yeah? Uhuru does not want to leave power. Anybody who has used power and abused it and enriched himself and those close to him the way Uhuru has, never wants to leave power. Uhuru's preoccupation now is how to stay in power.
BBI presents the priorities of politicians, while the Constitution of Kenya has the priorities of Kenyans. And that is why every Kenyan must stand up to uphold and defend the Constitution.
Wanahoji kuwa chini ya miaka 8 uongozi wa serikali ya Jubilee umekuwa ukihujumu katiba na mchakato wa BBI utakuwa ukihujumu katiba hata zaidi. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amesema kuwa katiba ya mwaka 2010 haina tatizo lolote, ila kilichokosekana ni kutekeleza katiba hii kikamilifu. Anahoji kuwa BBI haina suluhu kwa matatizo yanayokumba wananchi, ila kusaka vyeo vya kisiasa kwa baadhi ya wanasiasa.
Lack of and deliberate withholding of information concerning
Mtazamaji, taarifa hiyo.